Hiyo wimbo ni tamu sana. We, usitoke. Yanifanya niwe jasiri. Kwa amani, niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Nina siri, nina siri na Yesu, niwe jasiri. Sema. Hey. Niwe jasiri. Asante. Amani nayo. Hata ukiwa kwa dhiki. Woo! Niburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Niko na siri na Yesu. Niwe jasiri. Amani yani niwe jasiri. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Haki mbinguni ni kuzuri. Yesu ni mzuri. Niko na siri na Yesu. Niwe jasiri. Kwenye shida ananifanya nikuwe na ujasiri. Amani. Hey. Niwe jasiri. Yaniburudisha. Mara ya mwisho. Niwe jasiri. Kwa amani. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Yaniburudisha, nikirukaruka, hosana amen. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Yesu ni mtamu. Acha tu. Hey. Yaniburudisha, nikirukaruka. Hey, hiyo wimbo ni tamu, ni tamu sana. Asante sana na kuita mchungaji Apostle Rosemary, Mungu akubariki sana. Huo unanibariki sana Caleb, Mungu akubariki. Hii wimbo imekuwa tamu sana mpaka hata sikuandika chochote hapo juu. Nimeingia tu, imekuwa fupi, nimejaribu kudownload hai download. Sasa hako hiyo ndio nimepata. Ukitaka wimbo mwenyewe uko YouTube, ubarikiwa nayo. Ni mtumishi wa Mungu anatoka Rwanda, ameimba hii wimbo. Wimbo mtamu sana, unabariki. Na ninashukuru Mungu kwa waimbaji. Mungu atupe neema na atupe ujasiri, maana si tunapitia mambo mengi sana. Tusipopata ujasiri kwa Mungu kwa kila jambo, hatuwezi tukasonge, hata wahubiri hatuwezi tukaendelea. Lakini tunapopitia kwa mapito, tunapopitia kwa hali ngumu, tuna siri ambayo Mungu anatupa, tunashinda. Nitasoma verses kadhaa hapa katika Biblia. Kuna verses ziko hapa kidogo tu kulingana na hiyo wimbo. Nilipoisikia nikasikia ndani yangu kuna msukumo. Wacha nikapata kunena kitu kidogo tu katika Deuteronomy 29:29 inasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana, Wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote kwa sheria hii. Wacha nirudie Deuteronomy 29, nitaandika hapo juu nikimaliza. Deuteronomy 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi, ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanya mambo yote kwa sheria. Neno linasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana, mambo ambayo ya siri, mambo ambayo imefichwa ndani, yale ambayo wengine wetu hatuwezi tukayajue, mambo ambayo Mungu ameficha kwa ajili ya watoto wake. Anasema ya kwamba siri zote ziko na Mungu ya maisha yetu, mambo ambayo tunapitia, siri iko na Mungu. Unapomtegemea, unapomwangalia, unapomtumainia, unapomwangalia, neno linasema ya kwamba siri iko na Mungu, na yeye pekee ndiyo ako na siri yako na siri yangu, anayetupatia nguvu kwa kila jambo ambayo tunashinda ama ambalo tunaona ni ngumu, anatupa ujasiri. Umesikia jinsi wimbo umesema ya kwamba ninaye siri na Mungu, ninapokosa amani ananipa amani. Hiyo ni siri ambayo Mungu anatupa tunashinda. Siri ambayo tunapofika mahali ambapo tumefika mwisho, Mungu anatuonyesha njia. Siri ambayo ameficha kwa ajili ya watoto wake, anatufunulia, anatupa ushindi, anatupa ujasiri wa kushinda kila jambo katika maishani mwetu. Mimi sio mhubiri, mimi ni mwimbaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwimbaji. Ndio tunaamuka, tunafanya mazoezi. Hatujafika level ambayo Mungu anataka tutumike, lakini tunafanya mazoezi tu hapa juu, maana neno linasema ya kwamba uimbaji wa ajabu utakuwa juu mbinguni. Sasa hapa tunafanya tu mazoezi ya huko juu mbinguni. Ukiangalia katika hii kitabu ya Deuteronomy inasema ya kwamba mwenye siri ni Mungu, yule ambaye ako na siri yetu ya kushinda, siri ya kuepuka mabaya, siri ya kuangalia ama kupata ufahamu wa neno la Mungu, utajiri, mambo ambayo tunahitaji hapa chini. Siri ni Mungu ako nayo, na tunapomwangalia, tunapomtegemea, tunaposimama imara kwa kila jambo ambalo tunalolipitia, neno la Mungu linasema ya kwamba anatupa ujasiri wa kushinda, anatupa ujasiri wa kuendelea, anatuonyesha pahali ambapo tumelemea ama tunaona tumefika mwisho. Mungu anakupa ujasiri wa kushinda, anakuonyesha njia unapomtegemea, unapomwangalia, unapomtumainia na unaposimama imara ukisema ya kwamba sita tazama nyuma ama sitaona nimeshindwa, maana ninajua ya kwamba Mungu atanifunulia siri ya kushinda hili jambo. Ndiposa unaona Deuteronomy anasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, mambo ya siri ni ya Bwana wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Mambo ya siri ni ya Mungu, anasema kwamba mambo ya siri, lakini sisi ambao tunaomtumainia anatufunulia, anatupa ujasiri wa kushinda, anatuonyesha njia pale ambapo tumepitia, tumekosa njia, anatufungulia hapo njia tunapitia. Tukiangalia Romans 11:33 inasema hivi, chinzi. Romans 11:33 inasema chinzi zilivyo kwa tajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Ai, hii Kiswahili ni ngumu sana. Wacha nirudie. Jinsi zilivyo kwa utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Hivyo ndivyo siri ya Mungu iko. Ukiangalia Romans inanena utajiri ambao Mungu anafunulia kwa wengi wetu ambao tunaomtegemea, wale ambao tulitoka pale ambapo hatunge rekodi hata nyimbo moja, lakini Mungu alitufunulia siri, akatupa maarifa, akatuonyesha njia ya kufanya ya kurekodi wimbo. Maana mimi ushuhuda wangu ni mrefu, nikieleza ninaweza kumaliza hata miaka na miaka. Ukiangalia maisha ya mtu pale ambapo ametoka na ukimuona pale ambapo amefika ni Mungu.
Na ni siri ambayo Mungu hufungua, Mungu humfunulia, maana anamtegemea. Anasema ya kwamba jinsi zilivyo kwa utajiri. Tunapomtegemea Mungu, tunapomwangalia Mungu, anatufunulia mambo ya kukua. Unapata kukua, unapata kupata njia ya kukua tajiri, unapata kukua na hekima na maarifa ya Mungu ndani yako kupitia kwa neno lake. Tunapomtegemea, ndio maana unaona chini anasema ya kwamba Romans 11:30, 33 pia anasema ya kwamba hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Mambo ya Mungu ni ya ndani na mambo ya Mungu kama haumjui Mungu vizuri, kama haujasimama vizuri, haya mambo huwezi ukayajua. Maana ufahamu wa Mungu ama siri ya Mungu inafunuliwa kwa yule ambaye anamtegemea Mungu, yule ambaye anajua Mungu ana siri ya maisha yake, ana siri ya kila kitu ambacho kiko katika maishani mwake. Kila njia ama kila jambo ambalo tunalolipitia katika maishani mwetu, neno la Mungu linasema kwamba Mungu ana siri ya maisha yetu. Tunapomtegemea anakufunulia. Unapomwambia Mungu nataka kitu fulani, anakufungulia kupitia kwa hiyo siri ambayo ameficha. Maana angefungua siri zote, wengine hatungeimba, wengine hatungekuwa jinsi tulivyo, hatungefanya kazi, hatungefanya chochote, maana tumejua siri za Mungu. Lakini Mungu alificha, anajua ni nani anafungulia anafunulia, na anapofunua anafunua kulingana na hali ambayo uko ndani na imani yako, jinsi ambavyo unapomtegemea ama unapomwangalia Yesu Kristo, anakufunulia siri ya mambo mengi sana. Nimeona Rosemary ameimba nyimbo nyingi sana, na hizi nyimbo amefuatisha, ilikuwa ni siri, ni tamaa ya moyo wake. Huwa anaimba mpaka ninaona kama Angela ako ndani yake. Hii siri alifunuliwa kupitia kwa neno la Mungu. Alipomtazama Mungu, Mungu ambaye ako na siri ya uimbaji ama ya maabudu yake, Mungu huwa anafunua kila wimbo na ufunuo wake. Maana nimekuwa nikitazama moja kwa moja, nimekuwa nikisikiliza moja kwa moja, kuna ufunuo tofauti tofauti. Hiyo ni siri ambayo Mungu anafunua kwa mtu ambaye ako na tamaa kumjua Mungu, ako na tamaa kumjua Mungu, ako na tamaa kutaka kumjua zaidi. Mungu umfunulie vitu mingi, maana sio kila mtu unaweza kuona akiimba katika kiroho, roho ndani kabisa, ama kuabudu kule kuko deep. Ni yule ambaye amemjua Mungu, amemtafuta Mungu, ndiposa unaona Mungu anamfunulia vitu vipya. Yaani unaimba wimbo unakuja tofauti tofauti na revelation tofauti na ufunuo tofauti. Ndio umeona hapa anasema ya kwamba katika Deuteronomy 29:29 anasema ya kwamba ukiangalia pia anasema ya kwamba lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Anafunua kwa watu ambao wanamtegemea, watu ambao wanamtafuta katika huo undani wa Mungu kumjua zaidi. Na Mungu anafunua siri, na anapofunua siri unaona mtu akiimba katika revelation ambayo ni ajabu sana, yenye nguvu, yenye uzito mwingi. Hiyo ni siri ambayo Mungu anafunua kwa wale ambao wanamtamani ama wale ambao wanamtafuta ama wale ambao wanataka kumjua Mungu zaidi. Wacha nimalizia katika kitabu cha Proverbs, inasema ya kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ui, Jesus. Sikia Proverbs inasema ya kwamba hivi, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Haleluya. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Unapomsongea Mungu, hapo ndiyo hekima ya Mungu na kumjua Mungu na kujua utakatifu na ufahamu wake. Soma Proverbs, nitaandika hapo nikimaliza. Hii neno la Mungu liko na siri. Unapomtafuta Mungu na kusoma na kuingia kwa undani, utamjua Mungu zaidi jinsi unavyofikiria, na Mungu atakufunulia siri zake za ndani. Maana anasema ya kwamba unapomcha, unapomsongea, unaposongea karibu na Mungu, Utatoka hapo bure. Kuna kitu Mungu ataweka ndani ya maisha yako, na anapoweka ndani ya maisha yako kinachipuka ndani na kinatoka. Unapoangalia mtu akiabudu ama akihubiri, unajua kuna revelation, kuna kitu Mungu amemfunulia, kuna siri Mungu ameweka ndani yake, kuna siri Mungu ambaye amemuonyesha kwa kila ambacho alikuwa anapitia ama kila ambacho alikuwa anataka katika rohoni, katika moyo wake, ama kitu ambacho alikuwa anatamani, Mungu mfunulia. Maana amesema ya kwamba anasema ya kwamba narudia tu hapa Deuteronomy, anasema ya kwamba lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi, sio wote sisi. Ni watu ambao wanamtegemea Mungu, ni watu ambao wanampenda Mungu, ni watu ambao wanataka kukaa karibu na Mungu kila wakati. Hao ndio Mungu hufunua siri zake. Hao ndio Mungu wapa nguvu na ujasiri wa kushinda kila jambo katika maishani mwao. Hao ndio watu Mungu huwasongea karibu. Unapoomba, unapomtamani, unapotaka kumsikia zaidi, Mungu anakufunulia siri yake na anakuonyesha, nataka ufanye hivi, mtoto wangu, nataka ufanye hivi. Maana anaona moyo wako jinsi ulivyo kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Awabariki sana, muwe na siku njema na mbarikiwa. Leo sijui ni Wednesday. Mungu awabariki sana, leo ni Wednesday. Mungu awabariki, tuzidi kumpenda Mungu na kumtafuta zaidi, na Mungu atatufunulia mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Maana tunataka kujua ni nini Mungu anataka tufanye katika ulimwengu wa kiroho tunapoishi hapa chini ya jua. Usikae tu unataka kuona ukiamuka, unataka kuona mtu akiimba ametoa wimbo, umekaa tu. Tafuta Mungu ili akapata kufunulia siri ambayo iko juu ya maisha yako, kila ambacho unataka kufanya katika ulimwengu huu. Usikae tu. Usikae tu, maana tunaona siku ni chache. Wanadamu tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Ukiamuka unajua ni Mungu amekuamsha. Lakini wapendwa, tutafute Mungu ili akapata kutufunulia hata kwa nchi yetu, akapata kutufunulia mambo mengi. Maana unapomtafuta Mungu anakuonyesha, hata kama kuna hatari mbele, anatuonyesha kuna hatari hapa, mtoto wangu usiende. Hiyo ni siri. Unapokuwa na magonjwa, Mungu kuna neno lake liko katika Biblia, anakuonyesha mimi ndiye nimetuma neno langu ili likapata kuwaponya. Unaposoma hilo neno unajua ya kwamba Mungu ametuma neno, na hili neno ametuma ni kwangu mimi ambaye ni mgonjwa. Ametuma kwangu hili neno ili likapata kuniponya. Na unapoamini hilo neno, unapochukua hilo neno ambalo Mungu amekufunulia katika kitabu chake, amekwambia nimetuma neno langu ili likapata kuponya. Unapolichukua na unaliamini, unapata kupona. Hata kama uko hospitalini, unapona, maana umeamini hilo neno kwa neno ambalo amelituma. Ndio maana unaona amesema ya kwamba kwa Deuteronomy amesema ya kwamba lakini mambo yanafunuliwa kwetu sisi. Hiyo ni siri ya Mungu anayofunua. Unaposoma neno la Mungu anakufunulia, anakuambia mimi ndio mponyaji, mimi ndio niko na kila kitu ambacho unahitaji katika dunia hii. Hakuna mtu mwingine ako na utajiri, hakuna mtu ambaye ako na hekima, inatoka kwa Mungu. Unaposoma neno la Mungu unakuwa na maarifa, unakuwa na kila kitu ambacho Mungu amesema katika neno lako, neno lake una apply katika maishani mwako, na unapata kukua na ujasiri wa Mungu. Unavumilia kwenye mateso ukijua ya kwamba siri nina siri na Yesu, nitapita hii. Unapopitia katika njia ngumu, unajua nina siri na Yesu, maana nikisoma neno lake napata ushindi, napata kila ambacho ninahitaji katika neno lake. Wapendwa, Mungu, ukikuwa na siri na Mungu, hakika utakuwa mshindi katika kwa kila jambo ambalo tunalitenda. Tunapitia, najua tunapitia kama wanadamu, lakini ukiangalia kwa neno la Mungu, kila jambo ambalo tunapitia katika dunia hii, ukisoma neno la Mungu unapata kila kitu kiko ndani. Hapa ndio kuna maarifa, hapa ndio kuna kila kitu ambacho tunahitaji kama mwanadamu tunaishi hapa chini, maana neno liko na kila kitu. Ukitaka uzima uko kwa neno, ukitaka wokovu uko kwa neno, ukitaka uponyaji uko kwa neno, ukitaka utajiri uko kwa neno, ukitaka chochote ambacho unahitaji, soma neno la Mungu na utapata kukua na maarifa ya Mungu, na utapata kupata siri za Mungu, atapata kufunulia kwa wingi, na utatembea na ujasiri ukijua ya kwamba, ukisema ya kwamba nina siri na Mungu, Nina siri na Mungu, hata kama ninaugua, nina siri na Mungu. Najua nitapona, nitajua nitashinda, nitajua nitapita kwa haya mateso. Nina siri naye Mungu. Mbarikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako Bwana, ambalo Yesu mwana wa Mungu linasema ya kwamba siri iko na wewe Jehova, na unasema ya kwamba unafunua Yesu mwana wa Mungu kwetu sisi na watoto wetu. Mungu tunakushukuru, maana kwa kila kitu ambacho tunapitia ama kila kitu ambacho tunahitaji Yesu mwana wa Mungu kiko katika neno lako Yesu. Tunakushukuru Yesu. Tupe Bwana Mungu wa ajabu nguvu Jehova, tupe neema Yesu mwana wa Mungu, ili tukapata kuenenda mfalme kulingana na neno lako Jehova kwa kila jambo tunalopitia, na jina lako litatukuzwa na jina lako litainuliwa. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana Mungu wa ajabu, tusaidie tukapata kuamini, tukapata kujua kila kitu kinatoka kwako katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni Mungu. Asante maana kila kitu ambacho tunahitaji kinatoka kwako Bwana katika ulimwengu huu. Kila jambo tunalolipitia linatoka kwako. Tunajua siri iko ndani yako Yesu. Tunapokuamini tunakuwa wajasiri, tunapokuamini tunakuwa washindi, tunapokuamini tunajitia nguvu na kusonga mbele Jehova. Asante kwa wakati wa sasa na saa ya leo Jehova, na siku ya leo jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ubarikiwa sana Rosemary, ubarikiwa sana. Naomba Mungu tukutane siku moja, maana kuna worship nataka tufanye pamoja. Hiyo studio yako nakuja, tunaomba Mungu akifungua njia na kamu. Mungu akubariki sana, amen.